Mheshimiwa Rais, wewe una ile yani umeonyesha mara nyingi jinsi ambavyo unaamini katika TEHAMA kwa mfano, na kwa namna kubwa naamini inasaidia sana kwenye masuala haya. Labda tunapoelekea mwisho wa mahojiano yetu hapa kwa siku ya leo, wakati unaapishwa kuna yale maneno uliyasema ungependa kuwaleta Watanzania pamoja, kutibu majeraha, na kusema kweli hali ya kisiasa ilikuwa na tension fulani. Lakini kuna hatua ulizichukua na zimeonekana hadharani kabisa. Ikiwa ni pamoja na wewe kwenda katika ule mkutano wa tarehe 15 Disemba uliofanyika Dodoma
Wa Baraza la Vyama vya Siasa.
Vyama vya siasa, na hadi ukaunda ile task force ambayo juzi tu au jana imekuletea matokeo.
Jana
Kuna mambo yameonekana. Mheshimiwa Rais, unaridhika na hali ya kisiasa ilivyo kwa sasa, unaielezeaje hasa kwa jitihada ambazo umefanya
Sijui.
na vitu vingine ambavyo labda vingeonekana vigumu sana watu hawakutarajia, lakini umevifanya? Ndio.
Unajua, labda kwa sababu ninakotoka mapito yangu nilishapitia hizo hali. Kule kwetu Zanzibar tumeshapitia hali ngumu za aina hiyo mara kama mbili hivi, mwanzo miaka ya 90 nadhani, lakini na 2001 ndio lilikuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini mambo yote yakitokea, mimi niko kwenye mchakato wa serikali, aidha ninasoma au nimo kwenye kurekebisha. Kwa hiyo kilichonikuza ni kwamba kwenye uendeshaji wa nchi kwanza ni makubaliano, maridhiano. Mkubaliane mnaendeshaje nchi yenu na si kuvutana. Mnapovutana mara zote haijaonesha matokeo chanya, lakini mnapozungumza, wewe ukasema lako, mwenzio akasema lake, mwingine akasema lake, mnaona tumekosea wapi na mnakaa kurekebisha mlipokosea, hali inakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi la kwanza kwenye kuendesha nchi, imani yangu inanipelekea kwamba kwanza nchi iwe na amani. Sio tu amani ya kutokupigana, amani za nyoyo zetu kwanza. Ukimjengea mtu amani ya moyo wake, anakuwa huru kuendesha mambo yake, lakini na uhuru wenyewe nao ulindwe, ulinde wa huyu mwenyewe na ajue kwamba mwisho wa uhuru wangu unaanza uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo asiwe huru kiasi cha kumuudhi mwingine. Tuende vizuri. Kwa hiyo kwanza ni kuwatoa watu hofu kwenye kuishi, kuwatoa watu hofu. Na mimi siku zote nasema hii ni nchi yetu sote. Mtu wa chama chochote, asiye chama, wa dini yoyote, asiye dini, wa kabila lolote, hii ni nchi yetu sote. Kwa kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha hii nchi inakwenda vizuri. Na kila mtu ili aone wajibu wake, lazima tuzungumze. Lazima tujenge mazingira mazuri. Kila mtu ajihisi kweli na wajibu wa kuhakikisha hii nchi inakwenda vizuri. Haimtegemei mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kuendesha hii nchi. Kwa la kwanza lilofanya kuwatoa watu hofu, kuwajengea imani na matumaini, kuwajengea kuaminiana kwamba kwanza waone unachokisema ndicho unachofanya kama kiongozi wao. So una yale ya Wandengereko, sijui Wazaramo, zilongwa mbali zitendwa mbali. Unachokisema ndicho unachofanya.
Unachofanya ndio.
Na kama ukishindwa kabisa, umejaribu kufanya, lakini hakikuwa, jitihada zinaendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa la kwanza ni kuwatoa hofu watu, kujenga amani katika nchi, imani ya mioyo na amani katika nchi. Mengine yatakwenda kwa kuzungumza.